Ana aibu tu.
Ni vita vya Uhud ambavyo mji wa Maka.
Mji una hakika.
Wa Maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Ramadhan Quiz na mimi ni Ali bin Haji. Kama ilivyo kawaida ni kwamba tunakwenda masokoni, tunakwenda mitaani na baadhi ya sehemu mbalimbali kwenda kufanya interview ama kuwa challenge watu mbalimbali. Lakini leo nakwenda kiutofauti kidogo, tunakwenda kwa wana Asam staff, tunakwenda kwa surprise maswali mbalimbali ambao wao wenyewe hawajui ni nini ambacho nakwenda kuwauliza. Lakini bila kusahau kipindi hichi kimedhaminiwa na Asam Electrical Company Limited pamoja na Pure Choice Zanzibar. Ukitaka kupendeza mwanadada Ramadhani pamoja na Eid al-Fitr, fika kwao uende ukajipatie madera mbalimbali. Wanapatikana Kiembe Samaki nyuma ya Masjid Luta. Basi twenzetu tuende tukawafanyie challenge mbili tatu, tuone ni nani atakayeweza kujishindia kile ambacho nitakwenda kumuuliza. Ehe. Ukisikia Director Jaber anajitia yuko bize, lakini wacha tuanze na mhariri. Hawa, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Mbona shtukiza Ali?
Hali yako? Leo ni surprise tumepanga kwamba Ramadhan Quiz isende sokoni wala isende mtaa wowote ule. Tubaki hapa hapa nyumbani. Na kusalimia tena. Hawa, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako? Za watoto nyumbani.
Nzuri.
Sasa hawa bwana, kila siku unakuwa unaingia kwenye YouTube unafungua malinki unaangalia Ramadhan Quiz. Lakini leo nataka Ramadhan Quiz ianguke. Yes, hey. Nataka Ramadhan Quiz ianguke kwako wewe. Sasa sijui kama upo tayari ama vipi.
Haya, japo tumepita chuoni kidogo lakini
Sasa hawa bwana, sasa hawa mimi kuna maswali hapa kidogo nimeandaa, lakini nataka uniambie msikiti gani wa kwanza kujengwa katika Uislamu?
surprise kweli. Ali kwanza nenda kwa wengine.
Sasa kwamba nikienda huko labda baadaye uje Google uingie kwenye ChatGPT hapa.
Mpaka niingie kwenye ChatGPT.
Hii hawa bwana usiniangushe bwana, niambie bwana.
Sijui kwa kweli, sijui.
Hawa vita chuoni.
Nimepita.
Wamemaliza mwaka gani umeacha chuoni?
Najaribu tu lakini sina uhakika nao. Msikiti wa mwanzo kujengwa ni msikiti katika Uislamu ni msikiti wa Maka, ambapo msikiti huo
Katika Uislamu. Sawa, ni msikiti wa Maka, lakini huo msikiti una jina lake.
Umeniambia nitaje msikiti
Nimekwambia hawa ni msikiti gani wa kwanza kujengwa katika Uislamu?
Ni msikiti wa Maka.
Hawa nataka aanze kunichanganya, lakini hapa sijakwambia eneo, nimekwambia ni msikiti gani wa kwanza kujengwa katika Uislamu.
Muhammad.
Msikiti Muhammad.
Nice.
Hawa bwana wamesema umemaliza mwaka gani chuoni?
Hata sijui kwa kweli.
Sasa sibadilishi, naenda na hili hili kwenda kwa Abdurrahmani ambaye huyu kama tulivyomuelewa kwamba anaripoti matukio kila siku ya kijamii, mara kesi hizi kesi hizi, hatujui kwenye dini yuko vipi. Sasa Abdurrahmani bwana, hali yako?
Nashukuru, wewe tu.
Na mimi nashukuru. Vipi, uko poa?
Niko poa, niko poa.
Hebu tuambie kwanza hapo ulikuwa unafanya kitu gani?
Kuna kazi hapa ya dedication ya leo ya Fresh Morning naitengeneza kwa ajili ya kwenda hewani.
Kwa ajili ya kwenda hewani. Una vipi kwanza, uko poa lakini?
Niko poa, nashukuru.
Umemaliza chuoni mwaka gani? Hebu tuanzie hapo kwanza.
Chuoni, chuo kikuu.
Hamna, sio chuo kikuu, madrasa.
Madrasa. Madrasa sijamaliza madrasa.
Hujamaliza mpaka leo.
Madrasa kwangu mimi sijui kwa wengine. Kwangu mimi siwezi kumaliza madrasa. Yaani nakufa nitakuwepo madrasa.
Kwa nini?
Of course ni elimu ambayo haibakii tu duniani, ni elimu ambayo endelevu. Maanake ukizungumza masuala ya madrasa ni masuala ambayo unajikita kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hiyo kumaliza madrasa maanake nitaona kama nishamaliza kuhusiana na masuala.
Sikilizeni jinsi anavyonipiga siasa hapa. Aha. Endelea. Endelea.
Sasa sijamaliza madrasa, naendelea kujifundisha.
Sasa bwana Abdurrahmani, kutokana na upeo wako wa elimu bwana, nimefuata hawa. Lakini hawa cha kushangaza kwamba amenitupa.
Kwanza mimi sina elimu, sina elimu.
Sasa huna elimu lakini mpaka leo bado chuoni unakwenda.
Yeah.
Maana yake uko vizuri, kwa sababu kusema kwamba tokea ulipoanzishwa chuoni mpaka kufikia hapo ulipo kidogo ni aghlabu sana kukuta mtu anaendelea na chuoni. Ni sahihi. Sasa Abdurrahmani, mimi nisende mbali kwanza. Nianzie na pale nilipoachana na hawa. Hemu niambie ni msikiti gani wa kwanza kujengwa katika Uislamu?
Msikiti wa kwanza kujengwa katika.
Hawa walikuwa wananichanganya, ananiambia kwamba ni ananitajia eneo, ananiambia Maka, Madina.
Mimi nataka unitajie jina la msikiti wa kwanza kujengwa katika Uislamu.
Of course Masjid al-Haram.
Masjid al-Haram. Una hakika unachokisema?
Sina uhakika kwa sababu
Sasa subiri, kabla hujaendelea, dini yetu ya Kiislamu unatakiwa ukitoa jibu utoe jibu lilokuwa la uhakika, lisiwe na kipingamizi, kwa sababu ukisema utoe jibu ambalo lilokuwa sio la uhakika, ushapotosha watu. Na hasa kama unavyoelewa kwamba haiangaliwi na mtu mmoja wala wawili. Hasa sisi ni jamii, tunakwenda mbali. Sasa mimi ningeomba ufikirie, nakupa sekunde, sikupi dakika, nakupa sekunde. Hebu nipe jibu la uhakika kuhusiana na hili swali ambalo nimekuuliza.
Msikiti wa mwanzo kujengwa ni Masjid Quba.
Masjid Cuba. Mbona mwanzo umeniambia Masjid al-Haram alafu sasa unaniambia Masjid
Nilikuwa naangalia kwa sababu inapatikana miji ambayo inapakana. Kwa hiyo nilikuwa naangalia katika ile historia ya Mtume kaanza wapi. Lakini Masjid Quba na nahisi ni ya mwanzo.
Sasa Abdurrahmani, kwa vile umenipatia ama umeniotea kwa lile ambalo nilokuuliza, hebu naomba waambie chochote kile ambacho unahisi kitakuwa ni sawa kuambia jamii, kwa sababu sisi hasa ni jamii. Kwa waambie chochote.
Sawa, asante sana. Kwanza mimi ni kushukuru sana kuweza kuja na kuweza kunihoji mimi, lakini pia kuonyesha ni jinsi gani ambayo tunazungumza na jamii na vipi jamii inaweza kutuelewa.
Angalia kamera, angalia kamera. Endelea.
Lakini wito wangu mimi kwa jamii hususan vijana, tusomeni dini kwa sababu tupo duniani kama maisha ya mapito. Ni dunia ambayo ina vishawishi vingi sana. Kama hatutosoma dini ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kujua kitu gani ambacho tunakifanya. Tusipende sana kufata mikumbo. Twendeni madrasa, twendeni madarasa mbalimbali misikitini, tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu katuamrisha tufanye na kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu katukataza tuache. Na lakini la mwisho ni wasihi sana walimu wa madrasa waendelee kuwafundisha wanafunzi historia mbalimbali za mitume, historia mbalimbali za maswahaba, kwa sababu kuna visa ambavyo kwenye dunia sasa vinalingana, vinastawi moja kwa moja. Wakivipata na wao wataweza kujifundisha mambo mengi sana.
Haya, Abdurrahman, mimi nitakwambia asante sana, lakini simalizii kwa sababu ASAM tupo wengi na hatujamaliza. Lakini nini?
Lakini mimi nakumbuka nikiangalia vipindi hivi, mtu akipata jibu anapewa zawadi. Mbona mimi
Zawadi yenu ipo na hiyo itakuwa special kwa ajili yenu. Yaani kama nilivyokuja hivi kwa surprise, na hiyo pia itakuja kwa mfumo wa surprise. Kwa hiyo stay tuned, maneno ya watu inakuja.
Asante sana, nikushukuru sana.
Sasa tunakwenda na Rebella, jezi nambari 10 mgongoni, ambaye huyu kila siku anatuletea zile habari za kimpira. Lakini sasa unaambiwa mwandishi usio una base katika sehemu moja, uwe ni multipurpose, huku base na huku base. Sasa Rebella, kwanza assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Safi.
Hivi unafanya kazi gani sasa hivi?
Nipo naandaa habari kwa ajili ya watazamaji wa ASAM Online TV.
Unaandaa habari. Habari gani umekusudia kuiandaa leo?
Leo nataka kuandaa habari kuhusiana na mashindano ya Qur'ani ambayo yanaenda hivi karibuni. Umeniambia mwenyewe ni multipurpose.
Yes, bila shaka ni kwamba unakwenda kule ambapo mimi napataka leo. Kwa mimi nimesema kwamba leo nisende mbali, nisende sokoni, nisende mtaani, nisende popote. Nije kwa wasta nani, kwa staff wa ASAM Online TV kuweza kufanya nao challenge Ramadhan Quiz na Ali bin Haji. Sasa hemu, kuna swali nataka nikuulize. Sijui utakuwa upo vizuri katika hili swali ambalo nataka kukuuliza.
Inategemea na swali lenyewe, siwezi nikakwambia niko vizuri wakati vitu vingine sivijui, alafu
Hivi chuo nimemaliza mwaka gani?
sijamaliza, lakini
Kumbuka kwamba ukiongea uongo maana yake utakuwa umeidanganya jamii. Na ASAM Online TV sisi ni jamii. Na kikawaida kwamba hatutoi taarifa ambazo zina uongo. Sisi tunatoa taarifa ambazo zina uhakika ndani yake. Sasa jitahidi utakachonijibu kiwe na uhakika ndani yake. Sasa umemaliza chuoni mwaka gani?
sikumbuki mwaka nilomaliza, lakini kiukweli sijamaliza kwa sababu hadi leo nikipata wasaa naweza nikaenda.
Ni tokea mwaka huu uanze 2025. Lini umeenda chuoni? Sikusudii chuoni kwamba chuoni Suza ama wapi, nakusudia madrasa.
Ya madrasa.
Yes.
Tangu mwaka 2025 nimeenda kama mara 5.
Na ukienda kule wewe unachukua nafasi ya ualimu ama unachukua nafasi bado ya wanafunzi?
Ya wanafunzi najifunza kwa sababu sijui.
Sababu hujui, umekwenda kujifunza.
Ndio.
Sasa bwana, mimi kuna swali kidogo nataka nikuulize hapa, na swali lenyewe ni kwamba ni vita gani ambavyo Khalid bin Walid alipigana dhidi ya Waislamu?
Ni vita vya Uhud ndivyo ambavyo alipigana dhidi ya Waislamu na alikuwa katika kundi la makafir.
Hebu rejea tena, naomba rejea tena.
Ni vita vya Uhud ambavyo alipigana dhidi ya Waislamu. Yaani yeye alikuwa katika kundi la wapinzani. Ndio.
Na aliongoza operation ya kuwaua Waislamu wengi tu katika vita hivyo.
Umemaliza? Sawa, umenijibu swali lako na umenijibu kisahihi kama ninavyotaka, lakini bwana, mimi sijaridhika kiukweli, kwa sababu umeniambia na tunapoenda huku sijui kama sitokuuliza maswali matano kiukweli.
Ehe. Umeniambia nimekumbuka Ramadhan Quiz huwa ni ya Ramadhan Quiz huwa ni swali moja tu, kwa hiyo nimekujibu, samahani, nimemaliza.
Hamna Ramadhan quiz haipo kispecial kwamba ni swali moja. Hamna Rebela.
Tumemaliza, tumemaliza Ali, tumemaliza.
Sasa nakuomba mimi Rebela, nakuomba mimi tafadhali. Upo tayari? Kwa sababu raha kitu ufanye uwe na mtu atoe ruhusa yake, hata kama
Mimi nimemaliza, nimekujibu swali lako, nimemaliza.
basi la mapendekezo hili, nakuomba mimi.
Na nikishindwa kulijibu
Sawa, utapata elimu,
sawa, na lakini utabidi unijibu hapa hapa.
hamna shida.
Sawa.
Haya, sasa bwana, mimi swali langu jingine ambalo nataka nikuulize ni mji gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuumba mfano wake?
Mji wa Maka.
Mji?
Wa Maka.
Una uhakika unachonijibu? Sasa bwana unacheka.
Na uhakika.
Una uhakika unachonijibu?
Ndio.
Serious yani?
Ndio.
Ni kwamba mji wa Maka hakuna mfano wake.
Ndio.
Sasa mfano nikikwambia kwamba Raibela bwana umekosa, itakuwaje?
Sawa, nitakubali kwa sababu nilikwambia mwanzo nikikosa itabidi unipe majibu.
Kwamba ukikosa nikujibu. Sasa bwana, mimi sitoacha kujibu kwa sababu mimi mwenyewe japo kuwa chuoni ndio hivyo, lakini alhamdulillah kwenye dini na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tujifunze sana. Kwa sababu hichi ninachokuuliza nimejifunza jana, yani sikuficha, yani nimejifunza jana. Lakini bwana, unaambiwa ukipata elimu isiyo inaishia kwako peke yako, randa kwa watu tofauti waelimishe. Sasa swali hili ambalo ukilisikia siku nyingine popote pale, ikiwa kwenye mashindano, ikiwa kwenye labda kutengeneza makala, popote pale ukisikia swali kama hilo, maana yake ni mji wa Iram. Mji gani?
Iram.
Mji gani?
Iram.
Mara tatu.
Iram.
Sasa bwana Rebela, mimi nitakwambia asante sana, lakini sijamaliza hapo. Namuona msaidizi mhariri ambaye ni Fatma Bernard. Tunakwenda kufanya naye Ramadhan quiz na hana cha kutuambia, anatikisa kichwa kama ana shetani, lakini huu tunafanya naye na haina pingamizi. Fatma, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Nzuri.
Sasa mbona Fatma unaguta na bado mapema?
Kutia naibu tu.
Hali yako Fatma za fresh morning?
Nzuri. Leo kwanza kuna nini leo?
Hii ni Ramadhan quiz. Tumesema leo hatuendi mtaani, tunakuja kwa Asam staff kuja kufanya nao maili matatu. Sasa sijui upo kidogo, lakini nakuona upo vizuri. Makubwa eh? Fatma, kwanza za fresh morning.
Nzuri.
Fatma, unajua mimi mwenyewe nikitoka nyumbani kuja kazini unakuta napita sehemu mbalimbali, lakini kila ninapopita nasikia kijogoo cha ile cha fresh morning kile, na kikianza tu namsikia Fatma Bernard tayari anaanza kusalimia watu, nasema he, huyo mwamba anaanza kuelimisha jamii. Sasa Fatma bwana, hemu kwanza nikuulize, kwa sababu ili swali ambalo nimewauliza watu mbalimbali humu katika Asam staff. Sasa nimesema kwamba kabla sijaenda kwenye Ramadhan quiz nikuulize Fatma, umemaliza chuoni yani mwaka gani?
Mi nimemaliza, mmemaliza mwaka gani ule? Masha sahau.
Sasa
Maana tokea maneno ya watu nilivyoanza darasa la saba tu nikakimbia, astaghfirullah.
umemaliza darasa la saba.
Nikaacha lakini na nitaendelea.
Au na ndio maana kwenye fresh morning hatukuti kuingia shehe fulani ama
Labda hujaona wewe, mbona mashehe wanaingia mule?
mashehe wanaingia. Una hakika unaona unachoniambia? Kwa Fatma, unataka kuniambia kwenye umemaliza chuoni uko darasa la saba, lakini kwenye dini uko vizuri.
Niko vizuri.
Uko vizuri. Na upo tayari mimi kukuuliza swali langu.
Ndio.
Sasa Fatma, kwanza ungeweza kuniambia kwamba nguzo za Uislamu zipo ngapi?
Ziko tano.
Zipo tano. Unaweza kunitajia? Nitajie.
Ya kwanza shahada, ya pili kusali, ya tatu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndo tulikuwa nayo sasa hivi. Ya toba, ya nne ya nne kwenda Maka kuhiji, sijui mmepata. Ya tano kutoa zaka.
Sawa. Hili sitolijibu mimi. Nitawaachia wanaotutazama watu komentie ni kwamba Fatma kapata mtu wa fresh morning ama kakosa. Lakini sijamaliza hapo. Fatma, kuna vita unajua Waislamu walipigana. Lakini wakati vita vinaendelea, kutokana na udhaifu labda wa Waislamu, kutokana na walikuwa tayari wanaelekea kushindwa, malaika waliingilia kati.
na wakaenda kuwasaidia. Sasa unaweza ukaniambia ni vita gani?
Ili mradi tu unataka nikose ama?
Sikusudii kwamba ukose. ASAM ni jamii, tunaelimisha jamii.
Maana sasa mtu akishapata swali moja sinakuwa basi.
Hakuna special kwamba swali moja. Tungekuwa tumeenda sokoni pale ni sawa, lakini sisi ni watu ambao tunatakiwa tuwe multipurpose na tuwe na vitu vingi kichwani, na uhakika hivyo vitu unavyo. Kama unanibishia Fatma.
Sawa na
Nitajie hivyo vita ambavyo
toba. Vita vya Badri au?
Mimi sijui unachonijibu.
Vita vya Badri.
Nipe jibu la hakika Fatma, hapo utakuwa unanipona.
Vita vya Badri.
Vita vya Badri. Fatma.
Ambao ndo Waislamu walishinda kwa mara ya mwisho, sijui vipi walivyokuja, walivyosaidiwa na malaika, akawa kuna jeshi ambalo lilitumwa na Mwenyezi Mungu, ndo hao malaika.
Sasa Fatma, sawa, mimi nitakwambia kwamba umepata vita vya Badri. Lakini Fatma hajamaliza bado eti. Fatma, hemu unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi. Hemu tupe japo kisa kimoja, japo kwa uchache tu, tupe kisa chochote kile ambacho unakikumbuka.
Nabii yoyote?
Chochote kile.
Nabii yoyote?
Nabii yoyote yule.
Navikumbuka vingi tu, lakini kwa kimoja tu nakumbuka kisa cha Kaumu Luti.
Fatma, mbona umeenda huko?
Sasa si kisa na visa na mitume vyote vina mafunzo.
Sawa, twende sawa. Twende,
Nakumbuka cha Kaumu Luti ambao kisa hicho enzi hizo za Nabii Luti, ambapo ilikuwa kuna hao watu, yani watu wake walikuwa wanashiriki mapenzi kwa jinsia moja na akaja kuangamizwa na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Sawa, sasa Fatma, tuachie ujumbe kwenye Fresh Morning. Unakuwa hatujui kama unajipanga ama unakuwa unatoa akilini hapo kwa hapo. Unakuwa una sana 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 ilikuwa unafanya na Hawa binti Jafar. Na pia tukimaliza kwako tutamrudia Hawa ili naye akatupe hichi ambacho nitakwambia wewe. Unakuwa unatuachia ujumbe mwenyewe, alafu unachukua unatuma katika TikTok. Lengo ni kuelimisha jamii. Tuachie ujumbe wote ambao unahisi utafaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mi niambie tu Waislamu wote wautendee vyema huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufanya yale yanayotakiwa na kuacha ambayo yale aliyotukataza Mwenyezi Mungu, ili tufikie lengo la funga, na sio kufikia lengo la funga tu, ambayo yale aliyokuwa akifanya nyuma hata hiyo miezi iliyokuwa si Ramadhani ayaache kabisa na aendeleze kuwafanya mema.
Sawa Fatma, asante sana, lakini nimesema kwamba nakwenda kwa Hawa binti Jafar kwenda atuachie naye ujumbe wa chochote kile ambacho sana sana anatuachia katika Fresh Morning. Sasa Hawa, nimekurudia tena, najua mtu wa vitu vingi wewe. Sasa naomba utuachie ujumbe wowote ambao unahisi utafaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mi na nitalenga sana kwa wanandoa waweze kujizuia katika usiku ule alfajiri mpaka giza linapoingia. Tunajua tuondoshe matamanio kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini bila kusahau kipindi hichi kimedhaminiwa na ASAM Electrical Company Limited pamoja na Pure Choice Zanzibar. ASAM Electrical Company Limited kama unavyojionea hapa, hawa ni wadhamini wa kipindi hichi cha Ramadhan Quiz pamoja na Pure Choice Zanzibar. Hawa wanajihusisha na uuzaji wa madera ambao utafika Kiembe Samaki nyuma ya Masjid Luta kuweza kujipatia madera mbalimbali. Wakina dada, hii ni kwenu, nendeni mpate mkapendeze. Bila kusahau ni mimi wako Ali bin Haj, nyuma ya kamera ni Madina Omar. Notifications zisome, comment zisome, ni wapo nataka kipindi hichi kifike. Na kabla sijaondoka, nikwambie tu ni kwamba hii ni Ramadhani. Tumia muda wako mwingi kufanya ibada, waelimishe wenzako ili nawe upate thawabu. Hadi wakati mwingine, asante.